Niungane na wabunge wenzangu kukukaribisha sana katika mkoa wetu wa Songwe. Na mimi nafahamu kwamba unajua kwamba sisi kama wabunge tumekuwa tukikusubiri kwa hamu sana. Amezungumza hapa mwenyekiti wa kuzuia mvua mkoa wa Songwe Mheshimiwa Mlugo, kwa kweli tulikuwa tunakusubiri kwa hamu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu muda ni mchache, kwanza mimi nianze kwa kumshukuru sana rais wetu, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Na ninamshukuru kwa sababu mimi ni mbunge wa mkoa na nimekuwa mbunge kwa kipindi cha pili sasa. Kwa hiyo ninafahamu namna ambavyo rais wetu ameubeba mkoa wa Songwe, mkoa ambao ni mpya sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya miaka miwili mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshatuletea hapa zaidi ya bilioni 155. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Songwe ambao ni mpya na mchanga unapata maendeleo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa ambapo tumesimama leo, tunaona leo umekuja kutuzindulia jengo letu la hospitali ya wilaya ya Songwe. Na mimi kama mbunge wa wanawake, hospitali hii mimi ndio ajira yangu. Afya ya kina mama mkoa wa Songwe mimi ndio ajira yangu. Kwa hiyo mara zote ambapo tulikuwa tukitembelea kwenye makata, changamoto kubwa ya wanawake wa jimbo hili la Songwe ilikuwa ni hospitali ya wilaya. Na nikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba hospitali hii imechukua muda mrefu sana kuweza kukamilika, lakini tangia Mama Samia Suluhu Hassan aingie madarakani ndani ya miaka miwili tumeona namna ambavyo hospitali hii imejengwa kwa kasi na hatimaye leo umekuja kutuzindulia ofisi yetu, kuja kutuzindulia hospitali yetu. Tunamshukuru sana rais wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanawake wa wilaya ya Songwe, unaweza ukaona jiografia hii wilaya hii ni ambayo ni kubwa sana. Amezungumza Mlugo, kuna kata inaitwa Ngwala. Kutoka Ngwala mpaka hapa ni kilomita 150. Lakini kiuhalisia hatutumii saa moja au masaa mawili kwa sababu ya ubovu wa barabara. Unaweza ukaona kwamba kwenye jimbo lote hili kukaa sehemu ambayo hakuna hospitali, inapofika ishu za operation wakina mama wamekuwa wakipata shida sana. Lakini vile vile tunayo hospitali yetu hapa ambayo ni ya mission, ambayo wanawake wengi na sasa hivi hapa kwa sababu huduma ya mama na mtoto imefunguliwa. Kwa hiyo wanawake wanapokuja kliniki kwenye hii hospitali yetu, kwa sababu huduma ya kliniki iko hapa, lakini wanapotoka wanapoenda kwenye hiyo hospitali ya mission wanaambiwa kwamba wafungue kadi upya, si ndio mama zangu? Kwa hiyo hiyo ni changamoto, kwa sababu inalazimu kwamba wanawake waanze kutoa hela upya kwa ajili ya kufungua kadi. Lakini tunafahamu pamoja na huduma za afya ambazo zimekuwa ni gharama, hospitali hii ya wilaya ni mkombozi kwa wanawake wa wilaya ya Songwe. Na ninataka kusema mimi kama mbunge wa wanawake ninamhakikishia kwa kazi hii kubwa ambayo rais wetu ameifanya, sisi wanasema chanda chema ni kuvikwa pete, tutamvika pete mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ifikapo mwaka 2025. Niombe ombi moja Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umekuja kuzindua hospitali yetu, lakini tunafahamu kwamba kuzindua hospitali ni jambo moja na kuanza kufanya kazi ni jambo jingine. Wanawake hawa wa Songwe, kilio chao kikubwa ni kuona kwamba hospitali hii inaanza kufanya kazi mapema iwezekanavyo. Kilio chetu ni kuona kwamba hospitali hii inakuwa na huduma za kutosha, hasa kwenye wodi la mama na mtoto. Tuzungumzie masuala ya operation, kwa sababu umeona changamoto ya barabara. Wanawake wengi wanalazimika kwenda kupata huduma Mbeya. Sasa unaweza ukaona Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa barabara hii mwanamke ambaye anatakiwa kufanyiwa operation mpaka aje afike hospitali ya rufaa, unaweza kuona kwamba ni changamoto kiasi gani. Kwa hiyo sisi ombi letu, na tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakapoondoka hapa uondoke na wazo moja, na tunatamani kusikia kauli yako, unatuambieje sisi wananchi wa wilaya Ameibeba. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na karibu sana kwenye mkoa wetu wa Songwe. Asante.